Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa chaneli tukufu ya Alhidaya, leo siku ya Jumanne tarehe 18 nikiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, napenda kutoa ujumbe huu kama ifuatavyo. Leo nitazungumzia biidhnillahi tabaraka wa taala kuhusiana na annahyu ani taghawuti fi tariqi nnas wa dhillihim wa mawaridi lmai wa nahwiha. Nitazungumzia kuhusiana na makatazo ya kujisaidia mtu akiwa njiani, yani katika njia za watu na sehemu za vivuli vyao na katika sehemu za mapito ya maji na mfano wake, katika sehemu ambazo hazikuandaliwa kwa ajili hiyo. Kwa nini nizungumzie maudhui hiyo? Kwa sababu leo watu wengi huwa wakazifanya sehemu ambazo ni mapumziko ya watu, sehemu ambazo ni vivuli vya watu, sehemu ambazo ni njia za watu, basi watu hujisaidia tu bila kujua kwamba maeneo yale yamekatazwa kujisaidia katika sehemu kama zile. Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kulisemea hili. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati Al-Ahzab, walladhina yu'dhuna almu'minuna walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake bighairi maktasabu, pasi na makosa yoyote walioyachuma, wanawaudhi bila sababu, si kwa maana wao waliudhiwa wakawa wanalipiza, bali wanawaudhi tu bila sababu za msingi, wameamua kuwaudhi tu. Allah anasema faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika wamebeba uzushi na madhambi makubwa kabisa yaliyo wazi. Kwa ndugu zangu, hapa tunaona namna gani Allah anakataza Muislamu kuwaudhi watu, kuwaudhi Waislamu wenzake au kuwaudhi watu wote, hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Uislamu haukuwepo kwa sababu ya kuudhi viumbe. Na vile vile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, hadithi kwa na Abi Huraira kwa kwamba Mtume sasa anasema kwamba watu wawili ni wenye kulaaniwa. Akasema ogopeni watu wa namna mbili wenye kulaaniwa. Basi Mtume baada ya kuzungumza maneno yale wakamuuliza wamalainani ya Rasulallah, ni wapi hao watu wa namna mbili hao? Ni kina nani hao watu ambao wa namna mbili waliolaaniwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au dhillihim, ni yule ambaye anayejisaidia katika njia za watu au katika kivuli chao. Anasema Mtume, waogopeni watu wa namna mbili waliolaaniwa, au yaogopeni malaana ya namna mbili. Wakamuuliza Mtume, ni kina nani hao ambao kwamba wamelaaniwa? Mtume akasema, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, ni yule anayejisaidia, anayekaa faragha halafu akajisaidia katika njia ya watu, au dhillihim, au katika kivuli chao. Kwa ndugu zangu, ni kila kitu kina mahali pake. Hili jambo la kujisaidia ni jambo ambalo ni muadda, limeandaliwa mahali maalumu katika marahidh, katika vyoo, sehemu ambazo kwamba watu wameandaliwa kwa sababu ya kwenda Kujisaidia. Sio sehemu ambazo kwamba watu wanakusanyika kwa sababu ya kustarehe, kupumzika, halafu ukaenda kuwaudhi viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio tu watu, hata wadudu ni inakuwa ni vibaya sana kwenda mtu kujisaidia haja ndogo kwenye tundu ambayo anahakikisha katika tundu ile basi ni kwamba wanakaa wadudu ambao kwamba ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, huo ndio ujumbe wangu kwa leo. Kwa machache hayo, msisahau kusubscribe katika channel yetu, katika maandishi hayo yaliyo mekundu na bonyeza hapo kwa ihsani yenu. Bonyeza sasa hivi hapo pameandikwa subscribe. Baadaye itatokea kengele, utaibonyeza ili kuweza kupata video zetu kwa wingi na faida mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum